Mpendwa unayetazama Neno TV, napenda kukaribisha katika mada ya leo. Mada ya leo ni mada kuhusu Mungu na tutajikita zaidi katika kipengele cha Utatu Mtakatifu. Utatu Mtakatifu ni mojawapo ya imani za msingi zinazoaminiwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa nini ni muhimu kujifunza mada hii? Ni kwa sababu ni chimbuko la uzima wa milele. Katika aya ya Yohana 17 mstari wa 3 tunajifunza, Biblia inasema ya kwamba na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hata hivyo, baadhi ya waasisi wa kanisa la Waadventista wa Sabato hawakukubali fundisho la Utatu Mtakatifu. Miongoni mwa watu ambao hawakukubali fundisho la Utatu Mtakatifu walikuwa James White, J. N. Andrew, A. C. Boudreau, D. T. Boudreau, R. F. Cottrell, A. T. Jones, W. W. Prescott, J. H. Waggoner na wengine. Hawa waasisi, baadhi yao, sio wote, walikuwa na sababu kwa nini hawakukubali hoja ya Utatu Mtakatifu. Moja, hawakuwa wameona ushahidi wa kibibilia wa nafsi tatu katika Mungu mmoja. Mbili, walifikiri kuwa fundisho la utatu linawafanya Baba na Mwana kuwa sawa. Tatu, waliamini kuwa hiyo itamaanisha kuna miungu mitatu. Mfano, J. N. Loughborough aliwahi kusema, "If Father, Son and Holy Ghost are each God, it will be three gods." Maneno hayo yalitamkwa mwaka 1861. Sababu ya nne, waliamini fundisho la Utatu Mtakatifu litafifisha thamani ya upatanisho. Yesu asingeweza kufa kama alikuwa Mungu, walisema. Sababu ya nne, walielewa kuwa mwana ana mwanzo kwa sababu baadhi ya mafungu mengine yakisoma katika Biblia kwa haraka haraka yanaonyesha hivyo, kama fungu la Ufunuo sura ya 3 mstari wa 14 ambalo linaonesha kana kwamba Yesu ni mwanzo wa uumbaji wa Mungu. Sababu ya sita, mionekano mbalimbali inayotumika kumwakilisha Roho Mtakatifu inaonyesha kuwa hawezi kuwa nafsi. Mahali pengine Roho Mtakatifu aliposhuka alilinganishwa kama moto, mahali pengine amelinganishwa kama mvua za vuli, mahali pengine amelinganishwa kama mvua za masika. Viwakilishi hivi vinavyomwakilisha Roho Mtakatifu kwao vilionekana hawezi kuwa nafsi. Hoja hizi zilionekana na mshiko miongoni mwa watu wasiokubaliana na dhana ya Utatu Mtakatifu. Lakini wakati mtizamo huo ulipochunguzwa vizuri, ilionekana hazina uzito wa kutosha kufunika dhana ya utatu wa Mungu mmoja. Tutaangalia sasa hapa ushahidi wa kimaandiko unaoonyesha Mungu yupo katika nafsi zaidi ya moja, na hasa tutaanza kuangalia dhana ya mwana au nafsi ya mwana. Katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 9 na 6, Biblia inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa Amani. Katika sifa zinazotajwa au majina yanayotajwa ya huyu mtoto tuliyepewa, mojawapo ya majina yanayotajwa hapa ni Mungu mwenye nguvu. Tumepewa mtoto mwanamume na mtoto huyu hapa anatajwa kama Mungu mwenye nguvu. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 20 kinafafanua kuzungumza kuhusu habari za Yesu anapoanza kwa kusema tazama bikira atachukua mimba, lakini 23 anazungumza huyu ataitwa jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Mtoto huyu ambaye ametabiriwa katika kitabu hiki cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, bila shaka ni Yesu Kristo ambaye anaelezewa katika kitabu cha Mathayo, maana Mathayo anapozungumza habari za Yesu anasema huyu ataitwa Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Na tunafahamu Yesu hakuwa ndiye Mungu Baba. Fungu lingine ambalo linaonesha kwamba Mungu yuko zaidi ya nafsi moja ni Yohana wa kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza, ambapo anasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Aya hii inaonesha kwanza alikuwako Mungu, na pamoja na Mungu alikuwako neno, na huyo neno pia ni Mungu. Kama inasomwa vizuri aya hii inaonesha kwamba kuna Mungu na kuna neno, ila huyu neno pia na yeye pia ni Mungu. Na ukiendelea kusoma katika sura hii ya kwanza inaeleza huyo neno alifanyika mwili na akakaa kwetu, na kwa hiyo neno anayezungumzwa hapa alikuwa ni Yesu Kristo. Hii ni kusema hapo mwanzo kulikuwa na Mungu na kulikuwa na neno, na neno naye alikuwa Mungu. Aya nyingine inayoonyesha nafsi hii ya mwana kama Mungu ni Yohana 20 mstari wa 21. Wakati Yesu alipofufuka, wanafunzi wengine wakawa na taarifa kwamba Yesu amefufuka. Tomaso hakuwa amemuona na akawaambia hawezi kusadiki. Aya hii sasa inaonyesha Tomaso alipomuona Yesu, Yesu alipojidhihirisha kwake, Tomaso akajibu. Yohana 20:21, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Hapa wakati Yesu alipojidhihirisha kwa Tomaso, Tomaso akakiri, Bwana wangu na Mungu wangu. Hata hivyo hatusomi kwamba Yesu alimsahihisha Tomaso. Badala yake tunaona ukiendelea mistari inayofuata, Yesu anamwambia Tomaso ya kwamba wewe kwa kuwa umeona umesadiki, wanaheri wale wasioona na wakasadiki. Yaani, hebu tazama, Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Anamwambia Yesu, Bwana wangu na Mungu wangu. Na Yesu hasemi mimi sio Mungu, badala yake anamwambia wewe kwa kuwa umeona umesadiki, wanaheri wale wasioona na wakasadiki. Aya nyingine inayoonyesha nafsi ya huyu mwana wa Mungu kama ni Mungu ni kitabu cha Tito sura ya 2 mstari wa 13, ambapo Biblia inasema tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Hapa mwandishi wa Tito 2:13 anapozungumza habari ya mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, anasema huyu ni Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kwa hiyo hapa pia Yesu Kristo ametajwa kama Mungu na Mwokozi wetu. Na tunatambua Yesu siye ndiye Baba, maana tutaona pia katika mafungu mengine yuko Baba kama Baba na yuko Yesu ambaye ameitwa mahali pengine Mwana. Fungu lingine linaloonesha nafsi hii ya mwana kama Mungu ni Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20, ambapo anasema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Wakati mwandishi wa kitabu cha Yohana anapoandika nasi tumo ndani ya mwana wake, amini tumo ndani ya yeye aliye kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo, anazungumza huyu ndiye Mungu wa kweli. Hasemi baba yake ndiye Mungu wa kweli, ila anasema huyu ndiye Mungu wa kweli. Aya nyingine inayoonyesha nafsi ya mwana pia ni Mungu ni katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza, tutaangalia mstari wa 6 na mstari wa 8. Mstari wa 6 anasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema, na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
hata amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni. Wakati Yesu anapokuja hapa ulimwenguni, basi anasema na wamsujudu malaika wote wa Mungu. Fungu la 8 linasema, lakini kwa habari za mwana asema, kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele. Maneno haya mwandishi anamnukuu Mungu ndiye anayezungumza katika habari za mwana. Kwa hiyo Mungu anazungumza kumwambia mwana ya kwamba kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili. Ni kusema Mungu anamwambia mwana kwamba ana kiti cha enzi, naye ni Mungu, na kiti chake cha milele cha enzi ni cha milele na milele. Kwa hiyo tunaona Baba hapa anamuita mwana Mungu. Mafungu hayo ni baadhi ya mafungu yanayoonyesha kwamba huyu Yesu Kristo pamoja ameitwa mwana, na mafungu yako mengi, lakini pia ameitwa Mungu kwa maana ni nafsi ya Mungu. Tutaangalia pia katika maandishi ya kalamu iliyovuviwa ya Ellen G. White ili kuona yeye anasema nini kuhusu nafsi hii ya mwana kama Mungu. Katika kitabu cha Testimonies to the Church ukurasa wa 392 anasema, The God who walked with the Enoch was our Lord and our Savior Jesus Christ. Kwa tafsiri nyepesi na ya haraka ni kwamba Mungu aliyetembea na Enoch alikuwa ni Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa Mama White specifically anasema yule Mungu anayetajwa kwenye Biblia kwamba alikuwa anatembea na Enoch, basi alikuwa ni Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mama White anamtaja Bwana Yesu Kristo kama Mungu. Na aya nyingine ni katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 24 ambapo anasema, it was Christ who from the bush on the Mount Horeb spoke to Moses saying, I am that I am. Na hapa pia anasema alikuwa ni Kristo ambaye kutoka katika mlima wa Horeb aliyezungumza na Musa akimwambia, mimi niko ambaye niko. Ukisoma Biblia inaonekana Mungu ndiye alizungumza na Musa kwamba mimi niko ambaye niko. Na hapa Mungu alikuwa anataja jina lake baada ya Musa kumuuliza, nitakapoenda kwa wana wa Israeli kuambia nimetumwa kuwaokoa, wataniuliza kwamba huyo Mungu aliyekutuma ni nani, niwaambieje? Na Mungu akajitambulisha, utawaambia mimi niko ambaye niko. Na hapa Mama White anapoandika Desire of Ages anasema yule Mungu aliyejitambulisha kama mimi niko ambaye niko alikuwa ni Kristo mwenyewe. Na nukuu nyingine ni kutoka kitabu cha Selected Message ukurasa wa 247 ambapo anasema Christ was God essentially and in the highest sense, kwa maana ya kwamba Kristo alikuwa ni Mungu katika namna yote na katika namna ya juu kabisa. He was with God from eternity, God over all, blessed forevermore. Aya, nukuu hii pia inaonyesha kwamba Kristo alikuwa Mungu. Kristo alikuwa Mungu. Na katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 664 chini ya ukurasa na inavuka mpaka 665, kuna maneno haya ambapo anasema Christ had not ceased to be God when he became man, kwa maana ya kwamba Kristo hakukoma kuwa Mungu alipofanyika mwanadamu. Kwa hiyo pamoja na kwamba Kristo alifanyika mwanadamu, bado aliendelea kuwa Mungu. Na katika kitabu cha Desire of Ages ukurasa wa 530 tunasoma In Christ is life original, unborrowed and underived, kwamba ndani ya Kristo kuna uzima, uzima ambao ni wa asili, original, unborrowed, haukuazimwa kutoka mahali pengine, underived, wala hauchimbuki kutoka mahali pengine, ni wa kwake mwenyewe, ni wa kwake mwenyewe, hapewi na mtu, hajagawiwa na mtu, hauna chimbuko kutoka mahali pengine, umo ndani yake yeye mwenyewe. In Christ is life original, unborrowed and underived. Kwa hiyo aya hiyo inaonyesha pia kwamba Yesu Kristo alikuwa na uhai kama vile Mungu alivyo na uhai, uzima wa milele. Yesu Kristo pia alikuwa na uhai, na aya hii inasema huo wa Yesu Kristo ni original, ni unborrowed, underived. Kwa mafungu ambayo tumeyasoma na nukuu hizi ambazo tumezisoma kutoka machapisho ya Ellen G. White, inaonekana wazi kabisa Yesu Kristo pia ametajwa kama Mungu. Lakini tunatambua kwamba Yesu Kristo sio Baba Mungu. Sasa kama kuna Baba Mungu na Yesu Kristo ametajwa kama Mungu na Mungu ni mmoja, na basi ni kusema Mungu huyo mmoja yupo katika nafsi zaidi ya mmoja. Mungu ana asili moja, ila yupo katika nafsi tatu. Ni kualike uendelee kutazama sehemu inayofuata kwa mwendelezo wa somo hili. Mungu akubariki.